Sameheana nani Patrick? Mi Patrick hatuwezi sameheana na wewe.
Tafadhali nisikilize tu.
Mimi nimekula shida mingi sana Patrick.
Naomba tu nisikilize.
Imagine watu wananikizunguka huku nikizunguka nikifanya vibarua na ninasikia yule mwanaume alinipatia mimba ako na pesa. Eh? Ukaenda kukula raha uko na wanawake wengine na mi bado nilikuwa msichana, sikuwa nimekula raha, ukaniacha hivyo, ukaenda ukachukua wengine.
Si hata hivyo. Nabii, tafadhali
Patrick, Patrick, Patrick,
Tafadhali, tafadhali,
nisaidie hapa.
Patrick, mimi siwezi elewana na wewe Patrick hata kidogo. Patrick, afadhali utoke uende.
tafadhali,
Patrick, Patrick, toka uende, toka uende, toka uende.
tafadhali mama.
Hata wazazi niliwaambia wakaniambia nisiwahi rudiana na mwanaume kama wewe tena.
Hello, what's up everybody? It's your girl D and welcome back to my YouTube channel, and kama huja subscribe, make sure you have subscribed to my YouTube channel and also turn on the notification so that anytime I post unapata notification na unaenda kuwatch wa kwanza. So as you can see, niko na Nabii Rose na Mr. Patrick hapa, na I think Nabii Rose ametuleta hapa kwa mama ya mtoto wa Patrick, sababu Patrick alikuwa eager sana kuona mtoto wake, na ni lazima tu Nabii Rose ndo ametuleta moja kwa moja mpaka hapa, na amesema mtoto wa mama ya mtoto wa Patrick anaishi hii mitaa. So Nabii Rose, hi.
Ai.
Mr. Patrick, ukaje?
Iko sawa.
So guys, hata nipe Nabii Rose at least atuelezee, atuambie hapa tumekuja kufanya nini hivyo, like Junior ametuleta tuweze kujua.
Mimi nimewaleta hapa kwa kuwa Roho wa Mungu ameniongoza kunionyesha mahali mtoto wa Patrick yako na mama yake. Ule Patrick alipata wa kwanza na akamkataa. Kwa hivyo Patrick imefikia wakati anahitaji kuona huyo mtoto. Nikamwambia mimi kulingana na Mungu, Roho wa Mungu amenielezea na kunionyesha mahali wanaishi. Jipange, mimi nitawapeleka huko na mtawaona.
Sawa sana, nakuaminia Nabii Rose. Mr. Patrick, if I nikuulize, unasikiaje? Are you excited? Or unataka kuona mtoto wako? Unafeel aje?
I'm very eager. I want to see the boy if he is still alive. And I'm very thankful for what Nabii Rose has done this far. Kama tumefika mahali hapa, I'm just eager to see these people.
Okay. So guys, hata mimi naweza tamani kuona sana mtoto wa Patrick. At least niliwaambia tuko hapa kufix maneno, ni lazima tufix na ni lazima tusettle kila kitu ikuwe poa, na Mr. Patrick aweze kukua happy na apate kila kitu yake na akuwe tu a happy man again. Guys, so let's go. Nabii Rose, ni wewe unatuongoza.
Kuja niwaongoze mahali Roho Mtakatifu anasema nitawafikisha kwa hiyo geti na hapo ndani ndio kwa mama ya huyo mtoto na tutamuona.
Oh, wow.
Tutaongea na wao.
At least sasa inabidi tu, hey, sijui kama kuna watu. Anyway, acha tu mimi nibishe. Tufungulie tu kidogo tu.
Nani?
Kidogo tu my dear. Hello.
Ni akina nani?
Tunaweza ingia?
Ni akina nani nyinyi?
Tunaweza ingia, tunaweza jiexplainia tu, tunaweza explain mbele.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ha?
Roho wa Mungu ameniambia nilete Patrick mahali hapa.
Ha? Patrick? Patrick nini? Patrick. Patrick. Hebu ingieni, hebu ingieni kwanza.
It's me.
Hebu ingieni. Nisikie ni roho mgani wa Mungu anaongea. Ati unasema aje?
Roho wa Mungu amenielezea wakati mlikuwa vijana na Patrick.
Eh. Eh. Eh.
Kuna wakati ulimwelezea umekuwa mjamzito yake.
Eh. Eh. Eh.
Patrick aliruka akakataa na ukaenda mahali ulienda na Patrick akaenda mahali alienda.
Eh. My God. Ni Patrick mwenyewe?
Ni Patrick ndio huyu nimeleta.
Guy, Patrick ni wewe?
Ni mimi Grace.
Umetoka wapi?
Nilikuwa shughuli za mbali ndio mtumishi wa Mungu amesema nifikishwe.
Ah ah, Patrick, wacha kuniambia uti umetoka shughuli za mbali. Unakumbuka ukiniacha nikiwa na mimba hata huko unataka kuniona, na wakati ulinipatia hiyo mimba tulikuwa pamoja, ukarudi ukaniruka. Patrick, ni wewe?
Nisamee tu nimefika.
Wacha kusema mambo ya kusameheana hapa. Hapa si mambo na kusameheana.
Nisamee, tuchukua lile tu.
Unakumbuka vile umeniacha na shida mingi? Wewe unajua venye nimehangaika huku? Eh? Unajua venye nimehangaika? Unajua venye nimehangaika mpaka nimezaa mtoto, unajua nimemlea na nini? Alafu unakuja hapa kuniambia nikusamehe. Nikusamehe na nini, Patrick? Baada ya kwenda kurandaranda, umerandaranda uko na wanawake, nilisikia ulipata pesa, umeenda umepata pesa, ukaniacha na shida mingi. Alafu unakuja hapa kuniambia nikusamehe.
Kuenda kazi.
Isitoshe unaniletea mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ndiye alinipatia mimba ama ni wewe?
Ni mambo ya kazi.
Hapana, si mambo na kazi. Ulikuwa unaniacha na mtoto, ulikuwa unaniacha na mimba, na nilikuwa msichana, siku hata najua kujitafutia hata shilingi.
Tafadhali Grace. Tafadhali ndio nimekuja tuongee.
Ulikuwa na hapana, Patrick, sitaki maneno ya kuongea.
Ndio nimekuja tuongee hii maneno. Tafadhali.
Please.
Patrick, mimi ninakwambia hivi, enda ukakae na wale wanawake wenye uliniacha nikiwa na mimba, ukaniona mimi sifai mbele yako, nakwambia uende ukae na wanawake. Mimi sasa mahali nimefika, nimehangaika, nimefanya vibarua, nilizaa mtoto, mtoto wangu amelelewa na watoto na wanaume wengi huku, alafu unakuja kuniambia nikusamehe.
Ni maisha tu ya dunia. Ni maisha tu ya dunia.
Nimekula shida mingi sana, Patrick. Patrick, nimekula shida mingi sana.
Tafadhali, tafadhali Grace,
Eh? Ukujua siku moja utanitafuta. Mimi nakuuliza, kwani mahali ulienda hukufaidika? Mahali ulienda hukufaidika?
Kuhangaika tu na maisha.
Eh? Ukuona wenye ulienda kutafuta ni wazuri?
Kuhangaika Grace.
Wenye ulienda kutafuta, si uende ukae na wao. Mimi nimekula shida zangu. Sasa angalia, hata kama sijakuwa mzuri na mambo mazuri, lakini at least kuna mahali naweza jishikilia na mtoto wangu. Uliniacha na mashida mingi sana. Eh? Patrick, Patrick, raha zimefika mwisho.
Ninaomba tu tusameane, tuongee, tusameane.
Wale wanawake ulikuwa na wao, saizi ndio umeona ni wabaya, ukaona mwenye uliacha na mimba ndio mzuri, Patrick.
Naomba tu tusameane.
Eh? Tusameane na nani, Patrick? Mi Patrick hatuwezi sameana na wewe.
Ni tafadhali nisikilize tu.
Mimi nimekula shida mingi sana, Patrick.
Naomba tu nisikilize.
Imagine watu wananikizunguka huku nikizunguka nikifanya vibarua na ninasikia yule mwanaume alinipatia mimba, ako na pesa. Eh? Ukaenda kukula raha uko na wanawake wengine, na mi bado nilikuwa msichana, sikuwa nimekula raha, ukaniacha hivyo, ukaenda ukachukua wengine.
Si hata hivyo. Nabii, tafadhali
Patrick, Patrick, Patrick,
tafadhali, tafadhali,
nisaidie hapa.
Patrick, mimi siwezi elewana na wewe Patrick hata kidogo. Patrick, afadhali utoke uende.
Sameane.
Patrick, Patrick, toka uende, toka uende. Toka uende.
tafadhali mama,
Hata wazazi niliwaambia wakaniambia nisiwahi rudiana na mwanaume kama wewe tena. Wewe sio mtu, wewe sio mtu.
ninajua
Nimekula shida, nimekula shida, Patrick. Imagine nilikuwa nimeamua kuwa tuoane na wewe. Uliniharibia usichana wangu, Patrick. Ati nikae na wewe, alafu kaenda kukula raha na wanawake wengine ukaniacha na shida.
Nisamehe tafadhali.
Nikalea mtoto, nikalea mtoto hata uji.
Naomba tu nisamehe Grace.
tafadhali,
Ukalea mtoto, nikalea mtoto, Patrick.
Nisamehe tu.
tafadhali, tafadhali mama,
Nisamehe, nisamehe.
Patrick, umetoka wapi?
Tusikilizane, tuelewane.
Patrick, unatoka wapi?
Nilikuwa sikukuwa nchini.
Hapana, mi Patrick hatuwezi elewana.
Tafadhali. Sikukuwa nchini, nilikuwa nje ya nchi.
Hatuwezi elewana na wewe, Patrick. Wacha niendelee na kukula shida, Patrick.
Nilikuwa nje.
Mama.
Wewe toka uende.
tafadhali. Roho wa Mungu anasema hivi, mama, tafadhali sikiliza tu maisha.
Toka uende, Patrick. Roho mgani?
Mimi ni mama kama wewe, ila mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu ananitumia. Nimesaidia watu wengi waliowachwa, waliotupwa, wote nimewaleta kwa pamoja na wamekaa kwa pamoja.
Na mimi nakuuliza wewe ni mtumishi wa Mungu, umemtoa wapi?
Huyu nimemtafuta kwa ajili akuje aone mtoto wake na anse ashikie kuanzia hapo.
Sasa atashikia kutoka wapi?
Mama,
Ndio nakuuliza, sababu mimi ndio nimepitia kwa ile shida kubwa mpaka mtoto wangu amekuwa kijana mkubwa. Tutafanya aje? Atafanya aje ndio hiyo mtoto amkubali? Tutafanya aje?
Mama, Mungu anajua kushikanisa watu. Roho wa Mungu ananiambia hata huyo mtoto amekula shida, lakini akiona baba yake, damu ni nzito, damu ndio inakomboa watu. Sasa damu mtoto akiona baba yake, damu inashikana.
Ai, hapana. Imagine venye nimekula shida.
Ndio
Hata nini, relax, hata tuambie tukae at least tuwe, aweze kujielezea.
Imagine vile nimekula shida. Imagine Patrick, Patrick.
Aweze kujielezea at least tuongee mama.
Hakuna kitu baya kama mwanaume ni wa kwanza ulikuwa umeshikana naye amekuharibia maisha.
Najua
Pia wewe unasikianga maisha yako imefika mwisho. Huko unajua maisha yako itaenda hivyo. Ulikuwa unafikia mwenye mumepatana naye amekupatia mimba, sasa huyo ndio mtaanziana naye maisha. Kumbe ndiye atakuja kukuharibia maisha, ndio dunia ikufundishe mambo mingi. Patrick, uliniacha mahali pabaya, Patrick.
mama, calm down, tulia tu, tulia tu, at least tukae chini
Naomba tu nisamehe. Unisamehe tu tuongee.
tunaomba, ninaomba tu,
tuzungumze. Sawa mama,
We start there again.
ni Mungu amekuweka mpaka sasa.
tukae chini.
Huyu ni Mungu.
Tukae chini.
Alafu ploti ya Gaitana huko, kwani mnamleta kwa ploti yangu yenye nimejinunulia?
Ukiona umelea mtoto,
Huko amekuja kufanya nini? Huku nimenunua na jasho yangu. Huku nimenunua na jana. Nani alimwambilia huku? Huku amekuja aje? Umekuja aje huku, Patrick?
Ni nabii ndio amenidirect.
ni mimi nimemulete, mimi nabii wa Mungu ndio nimemulete. Angejua na hawezi kujua mahali mlikuwa nyakati zile na mahali huko ni mbali, lakini Mungu hakuna mahali utajificha Mungu akose kuona. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ndio nimemwambia ninajua, wacha Roho wa Mungu ataniongoza mpaka nikufikise mahali yako. Na ndio unaona tumefika leo hapa. Na ni Mungu amekulea, hata kama umepitia magumu, amekuonekania, amekupa nguvu mpaka umefika wakati huu.
Mama, relax tu.
Tunaomba msamaha.
Tukae chini, tuzungumze, at least aweze Mr. Patrick ajieleze. Umsikize. Unajua ukikuwa juu sana, najua uko na hasira, lakini sasa ukikuwa juu hatajielezea mama.
Ai. Patrick, Patrick, Patrick.
Nisamehe tu. Nisamehe tu nijieleze. Labda tutaelewana, nijue pa kuanzia.
Wacha kuongea, lakini kama hatutaelewana Patrick, kila mtu aende na maisha yake. Kama hatutaelewana tafadhali. Mi mahali nimefika, mimi nimeamua kung'ang'ana na maisha. Patrick.
Sawa, asante mama.
Mungu yupo.
Asante. Asante sana. At least umerelax na umekubali tukae chini tuweze kuzungumza.
Haya, karibuni.
Asante.
Shida tupu mnaniletea hapa. Karibuni.
Asante.
Kuna kazi nimefanya huku na mnaanza kukuja hapa kuleta Patrick huku na vile alinifanyia madharau. Ingia.
Nabii kuja tukae.
Hebu ingia huko.
Acha nikae.
Mimi hata sikuwa nafikia siku moja nitakuona na hii macho yangu.
Kuja ukae hapa mama, please. Mama.
Siku moja sikuwa nafikia nitakuona na macho hii yangu mimi. Mimi nilikuwa nimeachana na wewe kabisa. Kabisa. Nilikuwa nimesema maisha yangu nipambane nayo.
Patrick, kaa tu hapo ndo at least.
Sasa hata mtoto wangu amekuwa mkubwa saizi, akikuona nianze kumwambia ndio baba yake na hata hakuwa anakujua, nitamuanzia aje?
Tunajua ni ngumu, lakini sasa Patrick at least ndo kwa maana nabii amemleta aweze kujieleza nini ilifanyika, kulienda aje. Mama tulia tu.
Na kuanzia hapa kuna maisha mbele, mbele ya hapa. Si ati umeleo umechoka imeisha. Mungu yuko. Sasa ndio unaenda kupata maisha mazuri, maana baba mtoto amepatikana, atakuweka maisha ile ungependa kuwekwa wakati kama angekuwepo hakuenda, lakini sasa ndio huyu. Umusikilize na Mungu wa mbinguni atawapatanisha mwenyewe.
Mr. Patrick, unaona Grace at least amenini, amerelax. Sasa unaweza muelezea na unaweza jiexplain ndo aweze kuelewa nini ilifanyika hiyo wakati. At least hasira yake maybe itatulia kidogo, aweze kurelax, atulie.
Grace, mimi nita pole kwanza kukuja hapa na nashukuru mtumishi wa Mungu ambaye ameonyeshwa ili nifikishwe hapa. Si kupenda kwangu kukuacha hivyo. Ni wakati baba alikuwa amefariki tukabaki na mama, na mama naye si hakuwa.
Nakuuliza, kwani babako venye alifariki mama uliambiwa uharibu ndoa yako? Uliambiwa uharibu ndoa? Ndio uliambiwa uharibu? Nakuuliza swali Patrick, uliambiwa uharibu ndoa?
Najaribu tu kukuelezea huyu mama ambaye tulibaki naye si mtu wa kuleta kukubali wageni hivyo.
Kwani wageni wa aina gani? Wewe wakati ulikuwa unanipatia mimba, wakati ulikuwa umeambia umenipatia mimba, uliambiwa sasa ati kwa sababu hataki wageni uharibu nyumba yako, na alafu unakuja kunitafuta. Unakuja kunitafuta nini basi? Kama kwenyu hawataki wageni basi ukae hivyo, mkae hivyo na huyo mama.
Mahali tumefika kama familia, kama mimi wacha familia, kupitia kwa nabii naona maisha haisongi.
Haisongi kwa sababu ulienda kukula raha huko nje, umepata mashida. Umepata maneno yenye haina mwelekeo, ndio sasa ukaona hakuna mambo ingine isipokuwa kuja unitafute.
Si ati nina mashida hivyo, pesa ziko, lakini hakuna.
Na hizo pesa si ungekaa nazo basi, wachana na mimi, na mimi nikae na mashida zangu na mtoto wangu.
Unajua umuhimu wa mwanadamu na mwanaume kama mimi ni vizuri uitanishwe.
Kwani wewe mwenye ulikuwa na wao hawakuwa wanawake kama mimi? Ndio nakuuliza Patrick. Wenye ulikuwa nao hawakuwa wanawake kama mimi?
Grace, nilioa Nilioa tu mwanamke mmoja na nimepitia shida na yeye sana.
Na ulikuwa na pesa. Yes, ulipata shida kwa sababu mimi nilikuwa genuine. Nilikuwa genuine, nilikuwa nimeamua tukalishane na wewe. Lakini ukaona kwanza uniache uende ukaangalie kama raha za nje ndio mzuri kuniliko. Si ndio?
Nilikuwa nakuomba tu nielewe kwa sababu imagine ame misuse hata almost 20 million.
Hiyo iko sawa kabisa. Hata mimi ningefurahia hata hiyo milioni 20 million ni pesa kidogo sana. Hata angekumaliza kabisa. Angekumaliza kwa sababu si ulikuwa unaenda huko ukifikia huko ndio kuzuri.
Na Sasa angemaliza tu, mtoto wangu angeitanishwa na nani?
Hapana, kwani wakati ulikuwa uko nje, ulikuwa unakumbuka uko na mtoto? Ndio mtoto afike mahali amefika. Eh?
Niulize tu kwa upole, ama alishapata baba mwingine tena?
Hata kama unajua, hata kama unajua nani wamemlea? Unajua nani wamemlea? Ndio afike hapo amefika.
Grace.
Kwani unafikia baba tu ndio ulikuwa baba?
Grace, ninaomba tu nielewe, sikuenda kwa ubani, nilienda nje kufanya kazi na ikanikubali.
Ulienda kufanya kazi, unakuuza ulienda kufanya kazi, kwani ni wanaume wangapi wanaenda kufanya kazi na bado wanatuza boma zao? Yangu tu ndio uliona boma yangu tu bomoa.
Grace, mimi kwenda nje haikukuwa ati nimeenda kupotea. Nilienda kutafuta maisha. Nitafute fedha, nirudi nyumbani.
Nyumbani wapi? Ni nyumbani gani ulikuwa unarudi?
Kule ambapo nimezaliwa. Na hata hivyo nimepata shida hapo zile hata hazieleweki. Mahali nilifikiria
Pati, ukifanya vizuri sana, usichana wangu uliniharibia, uliniharibia na nikafurahia, na sasa nilizaa na nikalea mtoto na nilifurahia venye ulienda na ukaniacha na mashida. Alafu tena umekuja kunitafuta. Mi bado ninapambana na maisha na usichana wangu, hata kama uliniharibia life, nikatoka shule, nikazaa, bado life ninang'ang'ana tu nayo, Patrick. Eh?
Ndio nimeona nikuje.
Ninaomba tafadhali, tafadhali, mimi ni mtumishi wa Mungu. Nikiwa hapa tusipigane vita, tumekuja kwa amani. Ninajua mimi ni mama, na huyu mama amepitia mambo makubwa na mazito kwa ajili aliwachiwa mtoto. Lakini mama, ninakuomba ukubali, ukubali tu umusikize, aeleze vile alienda, vile amerudi, ili kile kimemleta hapa, anaomba kuona mtoto tu. Alafu kuanzia hapo Mungu mwenyewe anajua maisha yenu vile itakuwa. Kuanzia sasa maisha yenu ni kwa Mungu, yapo mkononi mwa Mungu. Ndio unaona niko hapa.
Ni sawa basi, nimekusikia mtumishi wa Mungu. Wacha tuite kijana tuone kama atakubali, watasikilizana na baba yake.
Finally, at least let acha Mr. Patrick aweze kuona kijana yake. So watu wangu, stay tuned, at least watch the next episode. Bye till next time.